Katika kila mwaka kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 Agosti, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kote kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Lengo la maadhimisho haya ni ili kuweza kulinda, kuendeleza na kuimarisha dhana ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama, lakini pia huongeza kuweka msukumo na kuongeza nguvu kwa wadau mbalimbali. Na mleta kwako mkunga mbobezi Mariam Mlawa kutokea katika kitengo cha afya ya mama na mtoto, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Hii ni elimu ya afya kwa umma Online TV. Ungana nasi.
Kama dunia inavyoongea sasa hivi kwamba tunahitimisha au tunasherehesha siku ya unyonyeshaji wa mtoto mchanga kupitia maziwa ya mama yake. Baada ya tafiti mbalimbali zimepita na kuonyesha kwamba kuna changamoto katika unyonyeshaji wa watoto wachanga. Tumeona kwamba unyonyeshaji wa mama au kutumia mama kutumia titi lake kutoa maziwa kumnyonyesha mtoto wake, hii ni njia ambayo inamsaidia mtoto kukua, ni lishe ambayo iko salama na pia inaweza kumweka mtoto katika kinga kuepukana na magonjwa au maambukizi nyemelezi. Katika kliniki yetu huwa mara nyingi tunatoa elimu. Tunatoa elimu ambayo iko katika ratiba yetu. Kila mama wanapohudhuria kliniki tunatoa elimu yetu hiyo, ambayo mara nyingi tunaelezea ni nini maana ya unyonyeshaji wa maziwa kutoka katika titi la mama. Pia tunatoa faida zake ambazo ndo kama nilivyozieleza awali kwamba ni kumkinga mtoto na maradhi nyemelezi, inamsaidia kumkuza yule mtoto kuanzia ubongo mpaka na kimwili, kujenga afya yake ya mtoto, kuepukana na maradhi mengine kama nilivyosema ambukizi. Vile vile inamsaidia pia kutia akili kwa mtoto kuwa mwerevu zaidi. Kwa hiyo huwa tunasema kwamba maziwa ya mama yanamfanya mtoto anakuwa mwerevu zaidi. Katika elimu tunayotoa hapa huwa tuna makundi mawili. Huwa tunatoa kama kwa kundi la wote kwa ujumla wao. Huwa tunatoa wote kwa ujumla wao, tunatoa elimu hiyo bora ya unyonyeshaji kwa wote. Alafu tuna kundi la pili ambalo hilo tunaliita la mmoja mmoja. Hili ni ambalo labda aidha mama ana vinyemelezi vya maambukizi ya VVU. Wao huwa wanaenda tofauti kidogo. Tukishamaliza pale, wao wanaenda kuonana na mshauri, ambaye mshauri sasa anamwelekeza ni jinsi gani anatakiwa amnyonyeshe yule mtoto wake. Lakini kielimu wanaenda sawa, wote wanatakiwa wamnyonyeshe mtoto pale wanapojifungua kwa haraka, pale anapojifungua tu aendelee kumnyonyesha mtoto wake. Tofauti ya huyu mama mwenye maambukizi ya VVU, yeye atanyonyesha ndani ya mwaka mmoja, then ataendelea na lishe nyingine. Ila ambaye yeye hana matatizo hayo ataendelea kunyonyesha kwa muda wa miaka miwili, ambayo sasa hivi kauli mbiu kama inavyosema ni zile siku 1000 ambazo mtoto anatakiwa amenyonya maziwa ya mama yake. Tukitoka hapo kwenye kliniki tunategemea mama atafika wakati ataenda kujifungua. Na akienda kujifungua, kwenye kujifungua huwa kuna njia mbili. Aidha anaweza akajifungua njia ya kawaida au akajifungua kwa njia ya operation. Sasa katika njia ya kawaida utaratibu ni kuwa mama pale anapojifungua, mara anapojifungua na ukihakikisha mtoto amelia vizuri, tunamchukua tunamweka katika kifua cha mama yake. Hapa karibu na, kama hii picha yangu inavyoeleza, unamweka mtoto karibu na kifua cha mama yake, huku shingo umeielekeza kwenye eneo la titi. Kwa hiyo mtoto pale pale, wakati unaendelea kumtayarisha mama, kumhudumia mama na huduma zingine, mtoto anaanza kunyonya pale. Kwa hiyo mtoto anatakiwa aanze kunyonya pale anapozaliwa, na hiyo inaitwa kwa kitaalamu wengine wanasema ni inaitwa kangaroo ambayo method, ambayo ni mtoto anakaa kwenye kifua kwanza, inamsaidia anaweza kunyonya mapema. La pili, huwa anapata joto joto la mama yake, kwa hiyo halitamletea shida katika kichwa iweze kumcheleweshea mtoto kunyonya. Anapopata lile joto la haraka mwilini mwake pia na akili yake inamtuma kumbe sasa mimi niko sehemu salama, na inamtuma sasa naweza kumbe hapa pia pana chakula changu. Kwa wale ambao wanafanyiwa operation, huwa ni utaratibu isizidi masaa 6 mtoto awe amesha nyonya maziwa ya mama yake. Hivyo ni utaratibu ambao unafanyika mama anapotoka theater, Akienda sehemu ambayo anatakiwa kupumzika kuendelea na matibabu, huwa anapewa mtoto wake. Kama mtoto hana shida, anakaa naye pembeni, naye anaendelea kupata lile joto la mama yake. Baada ya masaa 6 mama anageuka na mtoto anaendelea kunyonya, wakati mama akiwa anaendelea na huduma. Mtoto yule ambaye ana mama ambaye ana matatizo, mtoto ndo anapelekwa kwenye wodi ambayo inamsaidia yule mtoto kupumzika pale mpaka ndani ya masaa 12. Mama akianza kutembea tu baada ya operation anaenda kumnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba mtoto ananyonya mapema, huwa haizidi masaa 24. Mtoto anakuwa ameshapata maziwa ya mama yake.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.